Kericho ambapo tunazidi tu kufuatilia ile taarifa ya mama na mtoto wake wanne ambao wamelazwa katika hospitali kuu ya Kericho baada ya kumwagikiwa na pombe haramu iliyokuwa ikichemshwa usiku wa manane, na kuna mipango ya kuwaondoa watoto hao kutoka kwa hospitali hiyo na kupelekwa katika hospitali ya MTRH Eldoret. Kosgei, mipango hiyo imefikia wapi?
Naam, Mashirima, ni kwamba kwa sasa hatua hiyo ya kuendelea kuwasafirisha watoto hao bado inaendelea kupangwa katika hospitali, kwa sababu watoto hao wameweza kuchomeka vibaya, ambapo itachukua muda sana kuwatayarisha ili kuweza kuwasafirisha ili waendelee kupokea matibabu katika hospitali ya MTRH. Na hivyo basi hata madaktari pia walikuwa wametuhutubia hapo awali, na hivyo basi watu wanaendelea kujaajaa katika hospitali kuu ya Kericho, ambapo masuala mengi hapa sasa yanaanza kuibuka. Ilikuwaje mpaka pombe haramu iliweza kuuzwa katika maeneo ya Kenegut? Na hapa tayari mwakilishi wa wadi kutoka eneo hilo tayari yuko nasi hapa. Kwa ufupi tu tuambie hatua hii ya pombe, tunaambiwa kwamba kuna pombe haramu nyingi hasa katika wadi yako. Wewe kama kiongozi hasa umechukua hatua gani? Kwa vile tumeona mama huyu tayari ashatomeka na watoto wake, na hapo awali ulikuwa umetuambia kwamba ulikuwa unamjua na tayari ulikuwa umemwambia awache biashara hiyo. Kuna hatua yote ilichukuliwa?
Asante sana Martin. Mimi naitwa Paul Chirchir Tarimbo. Mimi ni MCA ya Kapsoit Ward. Kwanza ningependa kusema pole sana kwa mama na watoto ambao wamechomeka vibaya. Leo tumeamka kwa huzuni kubwa sana kwa sababu kuna watoto wanne na mama yao ambao walichomwa na maji yenye ilikuwa inatumiwa kutengeneza chang'aa. Na unajua kwanza temperatures ya maji ya kutengeneza chang'aa ikienda mpaka juu sana inakuwa ni moto kweli kweli. So ningependa kusema pole na ninawatakia nafuu, wapate nafuu haraka iwezekanavyo. Wanasafirishwa kutoka hapa Referral Hospital ya Kericho wanapelekwa Eldoret kwa specialized treatment. Maneno ya unywaji, utengenezaji wa pombe haramu, mimi kama kiongozi wa hiyo ward kila siku nimekuwa nasema hatukubali na pombe kama hiyo hairuhusiwi. Nimefanya mikutano mingi sana ya public participation na ya kusensitize wananchi, kuwaambia hao maneno ya pombe haramu ni mbaya sana. Siku ingine kulikuwa na mwingine aliumia akapelekwa hospitali Tenwek. Saa hii sasa tuko na watoto ambao wanang'ang'ana, wameumia sana kwa sababu ya hiyo pombe. Sasa ningependa kuambia serikali, tafadhali amkeni. County Commissioner, ningependa kurudia tena mara ya pili ya tatu kuwa kazi yako sasa ni mbaya. County Commander, naambia wewe tafadhali mufanye kazi. Na ningependa kusihi watu ya Kapsoit, tafadhali tuwachane na kutengeneza, wengine wale ambao wanatengeneza pombe haramu wachane nayo.
Naam, huyo ni kiongozi kutoka wadi ya Kapsoit, anafahamika kama Paul Chirchir Tarimbo, akitupatia hatua yake hatua ambayo itaweza kuchukuliwa. Kwa sasa tunangojea watoto hao waweze kusafirishwa. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunafuatilia ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu hasa ni yapi yanajiri kutoka kaunti ya Kericho. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei.